Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Happiness Sengi na kukaribisha sana kwenye channel yangu ya Becoming, ambayo lengo lake kubwa ni kukua katika ufahamu kiroho, kimwili na kimahusiano ya ili tufikie utimilifu wa Kristo sawasawa na Efeso 4 mstari wa 13. Kwa hiyo nakuletea neno la Mungu, neno la wiki, wiki ya kwanza kabisa ya mwezi Septemba. Happy September. Happy September. Yes, nakuletea neno la wiki na tutakuwa na maombi kwa ajili ya wiki. Yes, ili kutuwezesha kuishi wiki ya ushindi na Septemba ya ushindi. Kwa hiyo wacha tumshukuru Mungu kabla hatujaingia kwenye neno. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa kutupa kibali kuiona Septemba hii. Si kwa nguvu zetu wala akili zetu wala ufahamu wetu, ila ni kwa neema yako tu, ni kwa huruma zako tu, e Bwana. Basi sasa tunazidi kujikabidhi mikononi mwako Septemba hii, sisi na wapendwa wetu, nchi yetu na vyote ambavyo umetupa. Tuongozwe na wewe, tusaidiwe na wewe, tutunzwe na wewe katika jina la Yesu. Na hata tunaposoma maandiko, tupe ufahamu. Roho Mtakatifu, tupe ufahamu wa kuelewa na maandiko, tusaidie Bwana, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba, amen. Amen. Basi wacha tuende kwenye maandiko, tutaangalia kutoka Yeremia 29 mstari wa 11. Ni neno ambalo limezoeleka na watu wengi sana, lakini neno la Mungu halizoeleki. Na linazungumza kwa kila mmoja, kwa makundi tofauti tofauti ya watu, kutokana na nyakati ambazo tunapitia, kutokana na nyakati ambazo mtu unakuwa unapitia. Yes, Yeremia 29 mstari wa 11. Kwa hiyo tusilichukulie kama neno ambalo tumelizoea, lakini tuwe tayari kulitafakari na kulisikia na kujifunza na kujenga imani ambayo itatupa maisha ya ushindi, hatima ya ushindi. Maandiko yanasema Yeremia 29:11, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Amen. Tukiangalia katika tafsiri za Kiingereza, ningependa tuangalie kutoka King James na Amplified. King James anasema, "For I know the thoughts that I think toward you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you a future and a hope." This is New King James Version. Okay, tuangalie King James Bible. Anasema, "For I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end." An expected end.
Your life, maisha yako yana mwisho uliotarajiwa kutokana na mpango wa Mungu. Nchi ina mwisho uliotarajiwa kutokana na mpango wa Mungu. Familia ina mwisho uliotarajiwa kutokana na mpango wa Mungu. To give you an expected end. Na tukiangalia Amplified anasema, "For I know the plans and thoughts that I have for you, says the Lord, plans for peace and well-being," ustawi. Plans for peace and well-being, and not for disaster, to give you a future and a hope. Bwana Yesu asifiwe. Hadi hapa tutakuwa tumeona tafsiri tofauti tofauti na tumepata maana pana zaidi. Kikubwa ambacho Mungu anasema na sisi kwenye haya maandiko, ninajua mawazo ninayowawazia ninyi, ninajua mawazo ninayokuwazia. Hili ni neno ambalo Mungu alikuwa anasema na wana wa Israeli walipokuwa uhamishoni Babeli, walipokuwa utumwani Babeli. Na hili neno si kwamba lina kuja linarahisisha maisha au kwamba lina encourage mtu kuamini kwamba maisha yatakuwa rahisi, lakini hili neno linakuja kukutia moyo kama lilivyowatia moyo Israeli walipokuwa uhamishoni katika nchi ambayo sio ya kwao, katika utumwa. Hili neno linakuja kukutia moyo kwamba haijalishi hicho kitu ambacho unapitia, haijalishi ni mambo gani yanatokea sasa hivi, haijalishi shida na changamoto zinazoendelea kwenye maisha yako sasa hivi, lakini katika hayo yote Mungu anakuwazia mema. Mungu anakuwazia mema na anakuhakikishia kwamba atakupa mwisho mwema, atakupa mwisho wa baraka, kwamba ndiyo haya yapo yanaendelea, magumu unayopitia, changamoto unazopitia, lakini katika haya Mungu anakuwazia mema na anakuhakikishia ana mwisho mwema kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kikubwa ambacho nilitaka tuone na kuelewa kwenye hili ni kwamba Mungu ni mwema. Asili ya Mungu ni wema. Ndani yake hakuna ubaya. Ndani yake hakuna hila. Ndani yake hakuna uovu. Yes. Ndani ya Mungu hakuna uovu. He is good. He is good. Mawazo yake ni mazuri, mawazo yake ni mema. Ni sisi kwa sababu ya anguko ndo mawazo yetu yamechakachuliwa, mawazo yetu yanaweza kuwa negative, yakaona kushindwa, yakamwazia mtu mabaya, yakamwazia mtu uovu, kukawa na kisasi. Hiyo ni kutokana na anguko, na kwamba hata baada ya Yesu Kristo kuja, Mungu ametupa fursa ya sisi kuwa wema kama yeye alivyo mwema. Mungu ni mzuri, mawazo yake ni mema, Mawazo yake ni mazuri, hana ubaya. Kuna ule msemo unasema kwamba tajiri huna baya. Mungu hana baya, anatuwazia mema. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hata kama unapitia nyakati ngumu, ndio yamkini huna kazi, yamkini ndoa haiendi vizuri kama vile unatarajia, yamkini unapitia ugonjwa kwa muda mrefu, yamkini umepoteza wapendwa wako, umepoteza mpendwa wako, yamkini umeondolewa kazini. Yaani mazingira yanaonyesha kana kwamba hakuna kitu kizuri. Yaani ukiangalia unasema, yaani kuna kitu gani chema hata mimi nikaweza kusema kwamba kuna uzuri kwenye maisha yangu. Katika hayo mazingira unaweza ukashawishika, na wengi of course tumeshawishika, hata mimi, kuanza kufikiri kwamba Mungu ameniacha, Mungu ni kana kwamba ananiadhibu. Umeona? Mungu ni kana kwamba hanipendi, Mungu yuko mbali na mimi, hajali kuhusu mimi. Kuna wengine wanafanikiwa, Mungu ni mwema kwao, lakini kwangu mimi ni kana kwamba ananiadhibu, ananikomoa, ameniacha, hanipendi, hanijali. Nataka kukwambia kwamba sio kweli. Hayo ni mahubiri ya shetani na ni ufahamu, ni mindset ya shetani ili kukuondoa kabisa kwenye mstari na kukuondoa kwenye nafasi yako ya kupokea baraka za Mungu, kukuondoa kwenye nafasi yako ya kupokea huu mwisho mwema ambao Mungu anauzungumza kutoka kwa Yeremia 29:11. Hayo ni mahubiri ya shetani. That's a satanic mindset. Shetani anataka uwe na huo ufahamu kwamba Mungu hakuwazii mema, Mungu ni mbaya, yani Mungu, unaweza ukaona hata inavyo sound kwamba Mungu ni mbaya. There is no such a thing. Hamna kitu kama hicho. Mungu sio muovu, Mungu sio mbaya, Mungu ni mwema, ni asili yake ya wema, kuwa mwema. Na hii inadhihirishwa na upendo wake wa ajabu kwamba hata baada ya wanadamu Adamu, wazee wetu wa kwanza, kuanguka dhambini kwa sababu wali disobey, wakaacha kutii kile ambacho Mungu aliwaambia. Anguko lilivyoingia, bado Mungu kwa sababu ni mwema akaona hapana, inabidi niwarejeshe hawa watu, niwarejeshe tena kwenye nafasi yao. Kwa sababu ya wema wa Mungu alitaka sana wanadamu tuweze kushiriki kwenye ule umilele, kwenye ule ufalme, kwenye ile fahari yake. Akasema no, inabidi niwarejeshe tena kwenye nafasi yao. Gharama yake ilikuwa kubwa sana. Sadaka ya mwana wake wa pekee Yesu Kristo, ili sisi tuweze kurejea kwenye ile nafasi ya kifalme ya umilele ya kumiliki na kutawala pamoja na yeye. Kwa tunaona akamtoa Yesu Kristo afe kwa ajili yetu, mwana wake wa pekee. Na maandiko yanasema hakuzuilia kitu chochote katika kumtoa Yesu Kristo kwa ajili yetu. Kwa Kwa hiyo katika ile sadaka ya Yesu Kristo, kila kitu kilicho chema kiliachiliwa ili sisi tuweze kupata access ya ule uzuri, utajiri, baraka ambayo Mungu alikusudia tushiriki pamoja na yeye katika kumiliki, katika kutawala, katika kufurahia mambo mema. Kwa hiyo hii itoshe kututhibitishia kwamba Mungu ni mwema. Yaani kama mtu ameweza kumtoa mtoto wake afe kwa ajili yako, uwe na uhakika kwamba huyo mtu ni mwema, hawezi kukuwazia mabaya ama vinginevyo. Kwa hiyo ili uweze kupokea kutoka kwa Bwana, ili uwe katika mstari wa kuishi maisha ya utakatifu na kumtumikia Mungu kwa utakatifu, ni lazima mtizamo wako, ufahamu wako ujengwe kwenye misingi ya kuamini kwamba Mungu ni mwema. Kwa namna yoyote ile hawezi kukuwazia mabaya, hawezi kushindana na wewe kwa kutaka kukuangamiza, kutaka ushindwe, upate aibu, upate fedheha. Huyo sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie maandiko kutoka Warumi 8:28. Tuendelee kujifunza zaidi kwamba Mungu ni mwema. Hakuna namna anaweza akawa muovu au mbaya. There's no such a thing. He's a good God. Yaani kama ni kitu ukiweka mbele yako, yani ni wanasema it's all white, it's pure, it's pure. Yes, it's pure. He's holy, ni mtakatifu. Yani hautapata doa kusema kwamba ana ubaya au kuna uovu, kuna hila ndani yake. Hamna kitu kama hicho. Na hawezi kugeuka eti kwako peke yako wewe ndo akaanza kuwa mbaya, akaanza kuwa na uovu. Hapana. Warumi 8:28 maandiko yanasema hivi: nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Katika mambo yote Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Huu ni ufahamu muhimu sana wa kuwa nao wewe Mkristo, wewe mwana wa Mungu, kwamba hata katika vitu ambavyo yamkini vinaweza vikaonekana sio vizuri, katika changamoto unayopitia, hata katika hiyo, hata kama jambo limeenda kwa namna ambayo hukukusudia, hukupanga wewe, Yaani ulikuwa na tafsiri yako ya uzuri, ulikuwa na tafsiri yako ya kufanikiwa, una mtizamo wako wa furaha, ni kitu gani, ushindi ni nini, na ikatokea kwamba ikawa sivyo ambavyo ulitarajia. Nataka nikwambie kwamba hata katika hivyo vilivyotokea, hicho kinachoendelea, hiki kinachoendelea sasa hivi hata kwenye nchi yetu, nataka nikuhakikishie ya kwamba Mungu anafanya kazi pamoja na wewe. Mungu anafanya kazi pamoja na Watanzania kuwapatia mema. Kwa hiyo ni muhimu ukawa na huu ukiri kwamba Bwana, nilipanga hivi lakini haijawa. Hata hivyo neno lako linasema na ndilo ninalikiri ya kwamba imeandikwa kwamba hata katika hili unafanya kazi pamoja na mimi ili kunipatia mema. Bwana Yesu asifiwe. Na imeandikwa, hatuwezi kuangalia maandiko yote, lakini kwamba Mungu ni mwema na ya kwamba kila Vipawa vilivyo vyema vinatoka kwa Mungu. Kila kilicho chema kinatoka kwa Mungu. Unaweza ukajaribu kwa nguvu zako, kwa jitihada zako mwenyewe kujipatia mema, lakini kama hakijatoka kwa Mungu, nataka nikwambie kwamba sio chema. Kuna namna tu kitakuja kitakuponyoka along the way. Kama ulitumainia watu, msaada wa watu, pengine ukakimbilia kwa waganga, ukapata msaada, ukapata kitu ambacho kinaonekana ni chema, nataka nikwambie kwa neno la Mungu kwamba hicho sio chema. Kuna namna kitakufedhehesha, kuna namna kitakuponyoka along the way, kwa sababu sio kitu ambacho kimetoka kwa Mungu. Kwa hiyo ndo maana ni muhimu sana kusubiri wokovu kutoka kwa Bwana. Ni muhimu sana kusubiri ahadi kutoka kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu alibariki neno lake. Mungu atusaidie tuwe na huu ufahamu, hii mindset kwamba Mungu ni mwema. Hata kama tunapitia magumu, Mungu ni mwema. Mungu ni mwema, anatuwazia mema. Kwamba hata baada ya hayo atupe mwisho ulio mwema, atupe hatma iliyo njema kama binafsi, yeah, as individuals, as families, as a nation. Mungu anatuwazia mema. Mungu anatuwazia ustawi. Mungu anatuwazia ustawi. Atupe mwisho na hatima iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uokoaye na njia za kutoka mautini zina wewe. Wewe ni Mungu mwema. Wewe ni Mungu mwema. Hakuna ubaya ndani yako. Hakuna uovu ndani yako. Hakuna hila ndani yako. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mwenye haki. Tunaomba rehema Bwana pale ambapo tulishawishika na tukakubali kufikiri na kuona ya kwamba yamkini hautuwazii mema, yamkini Mungu unatuwazia mabaya, au umetuacha, au unakusudia kututesa na kutupitisha katika mambo magumu. Baba, tunaomba rehema. Baba, tunaomba utusamehe. Baba, tunaomba utusamehe, uturehemu Bwana, uturehemu. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mzuri, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu umejaa upendo na rehema na neema. Hata sisi tukiwa tumekosea, lakini bado unatupenda. Ulitupenda katika dhambi zetu, ukamtoa Kristo Yesu kwa ajili yetu. Ukusubiri kwamba tuwe wasafi, tuwe watakatifu, lakini katika hali yetu ya dhambi na uchafu na uharibifu, ulimtoa Kristo Yesu kwa ajili yetu. Tunaomba uturehemu, utusamehe, utusafishe Bwana mioyo yetu na huu uchafu wa kuthubutu kufikiri kwamba wewe unaweza ukatuwazia mabaya ama kuna hila na ubaya ndani yako. Tutakase, tusafishe ufahamu wetu, ufahamu wetu usafishe Bwana. Tuweke akili ya mwenye haki, akili ya mwenye haki, ule ufahamu wa Kristo ukae ndani yetu, ukae ndani yetu. Let the mind that was in Christ Jesus be in us, be in us, be in us, Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Kaondoshe ufahamu wa kishetani, ufahamu wa kipepo, mahubiri na mafundisho yasiyokuwa ya kweli, kwamba wewe Mungu uko wapi, umetuacha. Wewe Mungu unataka tuaibike, tufedheheke, tuangamie. Mungu, uondoe huo ufahamu, usafishe fahamu zetu, e Bwana, katuwekee ufahamu wa Kristo, Ukatuwekea ufahamu wa Kristo. Maana Mungu ndani yetu tunajua wewe ni Mungu, tunakupenda, tunakutambua kwamba wewe peke yako ni Mungu. Wewe ni Mungu katika maisha yetu kibinafsi, katika familia zetu, katika taifa letu, nchi yetu ya Tanzania. Wewe ni Mungu, wewe ndio mfalme, wewe ndio mfalme, mfalme wa Tanzania, mtawala wa Tanzania, Mungu wa Tanzania, baba yetu, baba yetu, baba yetu. Ndiyo Bwana, utusaidie, utusaidie katika jina la Yesu. Tunapoanza wiki hii na mwezi huu wa 9 na robo hii ya mwaka, robo hii ya mwisho wa mwaka, basi Mungu tutembee katika ufahamu kwamba wewe ni mwema, wewe ni mwema. Ndio tunapitia katika changamoto, lakini wewe ni Mungu mwema, unatuwazia mema, umetupangia mema na una mwisho mwema kwa ajili yetu. Tutiwe moyo ya kwamba tunauendea mwisho mwema, tunapita tu, lakini ya kwamba una mwisho mwema kwa ajili yetu. Katika yote tunapitia, una mwisho mwema. Una mwisho mwema kwa ajili ya familia zetu, una hatima njema kwa ajili ya familia zetu, una hatima njema kwa ajili ya ndoa zetu, kwa ajili ya career zetu, kwa ajili ya watoto wetu, na mwisho mwema hata watoto ambao tumewakatia tamaa. Baba, tujue kwamba una mwisho mwema kwa ajili yao, na mawazo yetu yakae hapo, ufahamu wetu uwe hivyo, uamini hivyo ya kwamba Mungu ana mwisho mwema, hata kama hali zinaonekana haziwezekani kabisa, lakini tujue ya kwamba mwisho mwema, na tuweze kuona huo mwisho mwema. Tuone mwisho mwema kwa ajili ya Tanzania, tuone mwisho mwema kwa ajili ya Watanzania, tuone mwisho mwema kwa ajili ya kizazi hiki ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Baba, sifa na heshima na utukufu na shukurani tunakurudishia wewe Mungu wetu, katika jina la Mungu Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi Mungu akubariki. Tutaonana tena kwa video inayofuata. Kama hauja subscribe, please subscribe, like and share. Yes, the good message. Watu wengine waweze kubarikiwa. Thank you.